Chaplin, umeona baba, umeona kilichotokea pale, umekiona?
Nikiona kaka.
Sasa yule si mama, si mama yule au sio mama?
Ni mama.
Yule si mama mzazi yule?
Ni mama.
Sasa kama yule ni mama, huku msituni ametoka wapi? Yaani hapo ndo sema kujiuliza maswali mengi hapo katika ubongo wetu mimi na wewe. Baada ya kuvuta tu bangi yetu pa pa pa, sawa eh? Vupu mama, hii huyu hapo ametua. Oya, hii sio kawaida ndugu yangu, haiwezekani. Mama huku msituni anafikaje? Jiulize mwenyewe Chaplin, mama msituni anafikafikaje? Si mama yetu anaumwa tena wakulazwa kwa kitandani, mama yetu mzazi. Kwa nini mama tumuone huku msituni? Kwa nini mama huku msituni anafikaje? Jiulize mwenyewe Chaplin, mama msituni anafikafikaje? Kwa sababu yule ni mama yule. Unakumbuka ile gauni lile?
Gauni ndo lile lile.
Analipenda kulivaa mama gauni kupita kiasi kaka, kupita kiasi.
Na lile gauni hata siku alikuwa anatupa usia ndo gauni ambayo alikuwa amevaa mama ndo lile lile kaka.
Sasa iweje leo mama tunamuona huko msituni? Iweje kama sio mauzauza? Na mauzauza haya mjomba pia anayajua. Mjomba anayajua haya mauzauza Chaplin. Hizi kufiche ndugu yangu.
Mimi nahisi mjomba kuna kitu anakijua kuhusu sisi. Sawa? Mjomba kuna kitu anakijua. Na ndio maana sisi amtambie tu mchukulie dawa mama. Huu ni mtego. Mjomba kuna kitu anakijua. Na huu msitu ambao tumekuja sisi, mjomba ndo msitu wake ambao anachimbaga dawa. Msitu mjomba anaujua vizuri. Na ndio maana anatuambia kwenye kisima ambacho hakikauki maji. Msitu ndio huu.
Yaani nikwambie kitu cha
Mpaka sasa tujaona kisima chochote kaka.
Sikia kwambie Chaplin. Yaani mimi kitu ambacho kinashangaza katika maisha yangu, sawa eh? Ni mauzauza ya huu msitu. Msitu wa kwanza mauzauza, sawa eh? Msitu wa pili mauzauza. Huu ni msitu wa tatu, ndo kabisa mauzauza yanazidi. Haiwezekani tukutane na mama huko msituni. Mama huko msituni, mama anafuata nini?
Mimi mwenyewe nawaza.
Na amejua jua sisi tuko pale huyo mama. Na kwa nini na kwa nini hatuambie vile kwamba ndo kazi mlioifuata huko, ndo kazi mliotumwa hii? Yule ni mama aina gani kaka? Haya ni mauzauza, na tusipoangalia kwenye msitu tutakufa huku tunajiona hapa toki mtu.
Lakini kumbuka siku tuliokuja huku sisi hatujapanda usafiri wowote kaka. Sawa?
Hilo neno.
Mimi nimejikuta nipo huku.
Nasema hivi, hilo ni neno.
Sawa?
Hilo ni neno. Hivi unakumbuka kwenye mbuyu pale? Tulivyotoka kwenye mbuyu pale Chaplin.
Mimi nimeshangaa tumekuja kutokea kwenye mbuyu.
Haiwezekani sisi.
Yaani kipindi cha kutoka tu kutoka tu nyumbani.
Sikia. Sikia kwamba Chaplin, haiwezekani sisi kule nyumbani tutoke tunatembea kwa mguu.
Kutoka nyumbani.
Mara kidogo eti tumetoka ndani ya mbuyu. Ule mbuyu tumetoka toka kwenye mbuyu. Mbuyu hauna mlango, hauna dirisha, hauna chochote kile ule mbuyu.
Ndio maana mjomba huenda mazingira ya huku yeye anayajua. Ametupa hizi pete. Sawa? Katupa hizi pete kwamba kwa ajili ya pesa sijui na chakula. Lakini mjomba kuna kitu anakijua kipo ndani yake. Na usikute hii michezo mjomba ndio anaicheza. Sawa?
Chaplin, Chaplin, mimi nimechoka.
Mjomba sio mtu mzuri kaka.
Haki ya Mungu vile nimechoka ndugu yangu. Yaani natamani nirudi nyumbani hata sasa hivi. Lakini sasa nashangaa nikirudi nyumbani narudi na njia gani?
Mpaka sasa hivi hatukumbuki sisi tulirudia njia gani. Na hata ule mbuyu ambao sisi tulitoka hatuukumbuki. Wewe unakumbuka njia yoyote mpaka sasa hivi? Haukumbuki. Mimi nakwambiaje? Tusipokuwa makini kaka, sisi ni hivi.
Chaplin, Na huu msitu ni huu msitu wa Mpanda.
Mjomba kuna kitu anakifahamu.
Huu ndo msitu wa Mpanda. Huu ndo msitu wa Mpanda.
Na kama msitu ndio huu, kisima kiko wapi? Sawa, msitu ndio huu. Sawa, msitu ndio huu. Kisima kiko wapi?
Sasa kitu cha mwisho. Tufanye jitihada yoyote ile tupate ya maji. Turudi haraka sana iwezekanavyo nyumbani. Mimi nakwambia haiwezekani kumuona mama, haiwezi kumuona mama huko msituni.
Turudi nyumbani. Tukisema tutakosa maji, mama tutamkosa. Mama tunamkosa. Kumbuka baba hatuna sisi, hatuna baba. Tumebakiwa na mama tu. Kaka, tupambane.
Twenzetu hivi.
Sawa.
Twenzetu.
Nimechoka sasa.
Sasa kaka vipi?
Ndio hatima.
Au okay, leo utaniliza mimi mdogo wako unajua.
Usilie kaka, usilie. Haya ni mateso, unajua ni mateso sana ndugu yangu. Hatujui mwisho wetu sisi ni nini kwa msituni, yaani hatujui kabisa. Tunatafuta kitu ambacho hakiongei wala kisemi. Yaani hapa nimechoka. Hata sielewi hatima yangu ni nini. Ndio maana mwenzako nalia mimi.
Usilie kaka, utaniliza na mimi mdogo wako kaka, usilie. Usilie. Usilie kaka. Kwa hiyo mama. Jikaze. Jikaze.
Sasa nini kwako nyumbani? Shauri tena mandazi.
Jikaze kaka. Jikaze. Usilie kaka, unaliza mdogo wako.
Chami. Umesikia vitu vinaanza tena huko. Umesikia vitu vinaanza tena huko.
Hebu chukua begi langu kaka na
We mkono wewe.
Nimekuita hapa.
Ndiyo mkuu.
Kwani wale vijana wanafanikiwa kitu walichotumwa kwenye huu msitu? Kwani umeruhusu hilo litokee katika huu msitu?
Mkuu, nimeshindwa kuwadhibiti kwa sababu wanatumia nguvu ya ajabu, na tena inaonekana wanatumia pete ya ajabu mkuu. Nahitaji nguvu zako ili niweze kuwadhibiti mkuu.
Cha pili, unajua mazingira haya ni ile amani.
Naam kaka.
Ni dhahiri fika ni ile sehemu ambayo tulielekezwa na mjomba. Kwa sababu tuliambiwa sehemu ambayo ina minazi. Sawa bwana. Afu yenye bonde. Mimi nahisi itakuwa ile bonde ndio ile bonde kile kisima. Sasa hapa tuwe makini kadri iwezekanavyo, hiki kisima leo tukiona tuchukue maji tuondoke, kwa sababu nikisema hivyo tumekaa sana porini ndugu yangu, muda unazidi kwenda na nyumbani kwetu tuna mgonjwa, sawa. Na nikiangalia mazingira haya ndo mazingira hayo ya kile kisima.
Tupo mbali sana kisima.
Kwa nini unasema
Hatupo mbali sana kisima.
hivyo? Angalia
So mazingira tuliopo ni mazingira ambayo kuna mteremko. Kwa nadhani chini ya hili bonde kutakuwa na hicho kisima ambacho tunakitumia mjomba.
usi mbuyu, sawa.
Sio mbali na hapo. Maana kwa mazingira hapa tunakaribia kufanikisha lengo la kumtibu mama yetu.
Kaka, hapa mazingira
Ila kaka, samahani mara moja.
ni haya.
Naomba nishikie begi.
Wewe unataka kwenda wapi sasa?
Nenda msalani.
Msalani? Tuliwaambiwaje kuhusu huku porini?
Ah, kaka nikaa hivi. Nitajinyea.
Wewe mwenyewe ulikuwa unanifukia mara kwa mara.
Nitajinyea kaka.
Basi nenda fuwai lakini kwa makini.
Nishajichoka zangu tayari hata sielewi.
Utanitambua, utanitambua, utanitambua. Nani kakwambia kuchafua mazingira katika huu msitu? Nani kakwambia uchafue mazingira kwenye msitu? Hatoki mtu kwenye huu msitu. Hatoki mtu kwenye huu msitu.
Udogo vipi unatokea? Chapini! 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 Huyu dogo kaenda kujisaidia wapi huyu? Chapini! Hii si redio hii. Ameka nani redio nzuri? Kuna watu hapa? Kuna mtu hapa? Chapini! Chapini! Oh. Ah. Huyu dogo sio kujisaidia wapi? Wataka nipe changamoto tena jamani. Shachoka. Ah. Aya. Ah. Nimechoka. Hivi redio? Peka iache nani pale?
Bluetooth mode.
Zima. Nani? Chalale kidogo. Ah. Akija atashtua. Ndio.
Nisaidie kaka, mdogo wako. Nisaidie kaka. Nisaidie.
Sasa tunatoka.
Nisaidie. Nisaidie kaka. Nisaidie kaka, mdogo wako naumia. Nisaidie kaka. Nisaidie. Nisaidie.
Mbona nazungumza hivi? Chapini. Wewe ulikuwa wapi Chapini? Ulikuwa redio?
Mimi kaka.
Wewe. Wewe Chapini wewe. Nani alikufanya vile?
Ule muda nimeenda kujisaidia, nimekutana na kile kiumbe. Sawa, ndio kimenibadilisha mimi kuwa redio wakati nimeenda kunya.
Tuwe redio Chaplin.
Ndo mimi kaka, niamini mdogo wako, ndo mimi.
Mungu wangu. Mimi hapana. Chaplin ni mchawi. Hapana Chaplin. Usiniguse Chaplin.
Ndo mimi kaka, ndo mimi. Mimi mdogo wako, niamini, ndo mimi hapa.
Inakuwa kwaje Chaplin wewe redio? Inakuwa kwaje? Inakuwa kwaje ndugu yangu wewe redio?
Sio mimi, ni yule kiumbe ambaye kanigeuza mimi nimekuwa redio. Ulipaswa kunizuia wakati nimeenda kunya. Sababu masharti tulipewa na mjomba sio hayo. Ndo mimi kaka, mdogo wako.
Mungu siamini.
Ni mimi ndo mdogo wako.
Mimi nimekuita Chaplin, Chaplin utikie. Nikakuta redio mimi hapa ikabidi niokote nani redio.
Yule yule baba ndo mimi.
Kumbe ndo wewe. Chukua tuondoke.
Tuondoke kaka, huku sio pazuri. Haya tuondoke, ndo mimi mdogo wako. Ndo mimi. Twende, twende, twende kaka, tuondoke. Tuondoke kaka.